Ni zaidi ya miezi mitatu sasa imepita tangu star wa muziki wa Bongo Flava Jeshi Harmonize aweze kuweka hadharani taarifa ya yeye kuweza kuachana kimapenzi na aliyekuwa mpenzi wake Kajala Frida Masanja. Kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, Harmonize aliwahi kuchapisha sehemu ya taarifa na Kajala akafuta pics zote kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kitendo ambacho kiliwajulisha watu wengi sana kuhusiana na uharamia wa mahusiano ambao ulikuwa unaendelea baina ya hao watu wawili. So kile kitendo kikawa ni ishara kubwa sana ya kusema Kajala na Harmonize inawezekana wakawa hawaishi ama hawaivi chungu kimoja. Sasa hivi juzi kati kuna taarifa ambayo inasambaa kwa kasi sana kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram ikimuonesha Kajala Frida Masanja pamoja na Mwijaku, one of the favorite Pro Max Chawa kutokea Konde Gang Music Worldwide, akionekana kuimba na kudance wimbo wa Sanda Kalawe kutokea kwa star wa muziki wa Bongo Flava Jeshi Harmonize. So watu wakawa wanajiuliza kwamba hivi inawezekana Kajala akatoa wapi nguvu za kucheza nyimbo ya ex wake? Watu wakawa wanasema inawezekana hawa watu wakawa wamerudiana kwa kisirisiri, alafu ni kama kwa kuna mazingira fulani ambayo yanakuwa ni magumu kuweza kuyaelewa. Tunafahamu Kajala alikuwa amejipindua upande wa pili kwenye kambi ya WCB Wasafi, na ndio maana mwanae up to the current ameonekana ku hang out na Vanny Boy. Sasa itakuwaje kama akitengeneza uwiano na yeye wa kuweza kurejea kwenda kwa bwana wake wa zamani kwa maana ya ex Harmonize? Lakini how come Diamond Platnumz atakuwa anajisikia vipi akimwona Kajala akifurahia na kucheza sehemu ya nyimbo ambazo zinataja kuwa ni za mshindani wake wa karibu? Hapa namzungumzia Harmonize ama Konde Boy. Ni baadhi ya maswali ambayo tunayauliza na anajiuliza pia. Sasa taarifa kutokea kwenye domestic messages zinaeleza kwamba inasemekana Kajala Frida na Harmonize hawa watu wanatajwa kurudiana kimapenzi. Kwa mujibu wa chanzo cha ndani zaidi kutokea kwenye domestic message on my own Instagram, eti kutokana na namna ambavyo walivyoachana ukijumlisha na aibu walizotiliana kwa jamii, nao ni kama wamekubaliana wawe kitu kimoja kisirisiri ili wambea wasiwezi kujua na maisha mengine yao yanaendelea. Na ndio maana inaonekana ni kama Harmonize na Kajala ni kama watu ambao wana chill out, kwa sababu juzi kati Harmonize alitumia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kuweza kumuisha na her birthday Kajala Frida, na kama haitoshi Kajala pia ni kama amereply baada ya kuonekana akicheza sehemu ya wimbo hit song kutokea kwa Harmonize kwa maana ya Sanda Kalawe. Ila kama ndivyo basi hii dunia ina watu wenye huruma kinoma noma nyie. Lo, watu wanasema kama ingekuwa ni mimi nisingeweza kabisa yani. Mtu anakuchanganyaje yani vile na wewe na mtoto wako, alafu inafikia hatua tena mnarudiana tena. Yo, hizo ni taarifa za ndani zaidi kutokea kwenye chanzo mama ambazo nimeona ni busara pia kuweza kuzileta kwako. Na upande wa pili ni vivyo hivyo pia, mtu asiusambaze na mazingira ambayo yanaonekana. Kama unakumbuka ilienda viral sana hiyo story hadi Harmonize kufikia hatua kuweza kuandika wimbo wa vibaya, so akawa anamuishi mle Kajala kutokusambaza sehemu ya utupu wake kwa watu wake wa karibu, na anahisi kama atakuwa hajamkomoa. Na hizi ni taarifa ambazo zimeonekana kuendelea ku click kwenye kiwango kikubwa zaidi na zaidi. Sasa kwa hili hawa watu inawezekana kabisa wakawa wapo kwenye season 2 ya mapenzi yao, unaona, kwani Kajala wanasema hatoki na mtu wa WCB. So kama hatoki naye, tafsiri yake inawezekana pia naye akawa amerejesha majeshi yake kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava Konde Boy ama Harmonize, kutokana na sehemu ya tagi ambayo inaonekana kuweza kuchukua nafasi yake kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. By the way, inawezekana pia kukawa hakuna mtu mwenye ushahidi wa moja kwa moja, lakini taarifa ambayo niko nayo ndio hiyo. Lakini kwani kuna mtu ambaye aliwahi kuthibitisha kwamba Harmonize aliwahi kudate na Paula mtoto wa Kajala? Issue ni kwamba watu waliona chati tu na watu wakajaji jumla jumla ya kwamba Mwamba ni kama aliwahi kudate na mtoto wa Kajala. So watu wakapigia mstari kama kile kitendo ndio kitendo ambacho kiliweza kuangusha kutoka kwenye mahusiano kati ya Kajala Frida pamoja na Jeshi kwa maana ya Harmonize kutokea Konde Gang Music Worldwide. Kwa hiyo mtu na mke mwenzie wanaonekana kufurahia pia. How come yani? Umeshawahi kujiuliza yani inawezekana Kajala Frida akatoka hapa kwenye muda ambao alikuwa naye kucheza hiyo nyimbo ya Harmonize na akaenda kwa Diamond Platnumz na akamwambia Diamond, da, unajua mambo, wewe ni msanii mkali sana kuzidi hata Harmonize, and how do you Jeshi mwenyewe kwa maana ya Diamond Platnumz anaweza akawa ni mtu ambaye ana reply vipi hiyo issue kwenye mazingira ambayo unaweza ukajaribu kuyaoanisha. Da, wewe kuna watu wanafiki kinoma yani. Yaani kuna watu wanapitia kwenye mazingira ya unafiki ambao ni wa kiwango cha no comment kabisa yani. Sasa wewe kama ambaye umepita hapa kwenye YouTube na ni miongoni mwa fans ambao wameonekana kuweza kuvutiwa ama kuwa impressed na hii taarifa ambayo inataja kwenye vyanzo vya ndani kabisa kwenye mitandao ya kijamii kimhusisha Harmonize pamoja na Kajala Frida Masanja kurudiana, unaweza ukadondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki, one more time.